Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Alizaliwa Oktoba 22 mwaka 1943 na alipita shule za Uondwe na shule ya wavulana ya Wete kisiwani Pemba kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1957. Mwaka huo alisoma sekondari katika shule ya King George Memorial mjini Zanzibar na aliendelea na masomo ya cheti cha sekondari katika shule hiyo. Seif alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1975 na kuhitimu na shahada ya sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa. Amekuwa katika siasa za Zanzibar tangu miaka ya 1970 akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri wa elimu kati ya mwaka 1977 na mwaka 1980 na mjumbe mwanzilishi wa Baraza la Wawakilishi visiwani humo. Baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992, Seif Sharif Hamad pamoja na wanachama wengine wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM waliunda Chama cha Wananchi CUF. Amefariki akiwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, kulingana na tangazo lililotolewa na Rais Dr. Hussein Mwinyi.
Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu. Kwa niaba ya wananchi, nachukua fursa hii kutoa pole na salamu zangu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa, chama cha ACT Wazalendo na wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania, na kuwataka wawe na subira na ustamilivu katika kipindi hiki cha majonzi makubwa. Kwa hakika taifa limepoteza kiongozi mzalendo na shupavu. Aidha, natangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti. Taarifa zaidi za msiba huu na maziko yake zitaendelea kutolewa na serikali kwa ushirikiano wa karibu na familia pamoja na chama cha ACT Wazalendo. Tumwombe Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba amesikitishwa na kifo hicho. Seif Sharif Hamad amefariki akiwa na umri wa miaka 77. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.